Nani huandika zile scripts?
Kuna jamaa anaitwa Timo.
Wewe.
Yeah.
Wow.
Yes. But now it reached a point where we came kama ofisi tukasema we need now to have other creatives, so we've taken other guys ambapo we sit down nini kikuja, because we run the risk of vile unasema kuclutter, kuweka every, and because when a video iko na product sawa, hata kama umeificha sawa, tutaimeza, but when it's too much people will be like however.
Ndio. Okay. Okay.
So what we do in katikati ya hizo, kama tu TV, katikati ya hizo unaweka a pure video with no product, a pure video with no product. Mtu akikuja anaiona, akiona hii anaona haya, kuna ile sikuona jana, oh ilikuwa, oh haya ma haya, anaendelea. So that went that way. So we'll need also, kwa sababu kichwa moja, many heads are better, hata kama ni kubwa.
Okay. Okay. Tunajua una mke, ni kitu gani kinachokuudhi sana na mke wako?
Sorry, sijasikia hiyo.
Tunajua una mke Celeste Ndinda, ni kitu gani ambacho kinakuudhi?
Unataka nilale nje wewe? Eh.
Katika kila ndoa kuna vitu tu mpenzi wako anafanya ndio like oh my God. Mimi niko na tabia ya kutofunga mlango and it annoys my husband.
Mi ile kitu nachukia
So kuna kitu gani ambacho kinakuudhi Ndinda akifanya unasema my God, wakavinye?
ni akiamka asubuhi.
Anakaaje?
Amwezangi kuamka polepole.
Hana wig.
Ah ah, ukiamka, mimi nikiamka naamka ni kitu kito. Yeye akiamka kwa kwa ka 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 ka. Na sasa hii hata si kitu ya maana anaenda kufanya, anaenda kutafuta nini? Samahani, ndio huyo.
Ndio huyo anapiga.
Sasa unaona ndatalala nje. Yeah, so ndio hiyo.
Okay.
Kuamka asubuhi tunafaa uamke polepole. Kama unaamka enda zako. Lakini ile pwa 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 ni kama vita. Na mnakuwaga na hizo, mnawasha taa zote, taa hata utumii ya balcony ya wapi? Unashindwa ni nini?
Okay. Ni kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu Njugush?
Hawajui ya kwamba I'm currently 61 kgs.
From how many kilos?
48.
Wow. Pesa ya advertising imeingia, umeongeza weight.
Ya pesa ni bibi wewe.
Anyway, Njugush, asante sana kwa kuja katika studio.